Wakili na mwanasheria Boniface Mwabukusi ameibuka na kuzungumzia kwamba katika nchi yetu hali ilivyo sasa hivi si sawa, lakini pia tunakoendelea sio salama. So nitakusomea hiki ambacho amekiandika, hasa ni kuhusiana na masuala ya utekaji. Utaona kuna picha hii hapa ya Deusdedith Soka ambaye ameiweka hapa, au vipi bana? So nitakusomea hiki ambacho amekiandika. Anasema tulipo si sawa na tunakoelekea si salama. Tunahitaji taasisi huru upotevu unaotekelezwa. Amini, tunahitaji taasisi huru kushughulikia upotevu unaotekelezwa. Ukimya wetu ni aina ya tafakuri, ni kama jamii yenye akili timamu. Na kama jamii yenye akili timamu, tunapozingatia masuala ya uchaguzi na uwekezaji, tusisahau kuzungumzia wananchi wetu waliotoweka katika mazingira ya kutiliwa shaka ama mazingira tata. Tuzungumzie hili kwenye mazishi, tujadiliane katika maeneo ya kazi, misikitini, makanisani. Watu wengi wametekwa nyara. Taifa letu linahitaji uponyaji, na uponyaji huanza na matibabu sahihi. Wako wapi kaka na dada zetu waliopotea? Nini kinatokea? Kwa nini hatupati majibu? Je, nani anayetukandamiza hasa? Je, jeshi la polisi linatimiza wajibu wake kwa bidii? Nini kinasababisha ukimya wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora? Je, si kweli kwamba watu wanatekwa nyara na kutoweka? Kwa nini bunge halijali wala halisumbui ama halijali? Je, bunge linaweza kuwa na maarifa zaidi ya yale ambayo sisi umma tunayafahamu? Kwa nini linakataa kuchukua hatua baada ya mahakama kutoa amri kwa polisi kufanya uchunguzi? Kuna maendeleo yoyote? Ameelewa vizuri. Kwa hiyo anauliza hapa, kuna maendeleo yoyote baada ya bunge kufanyaje, amini baada ya mahakama kutoa kuhusiana na swala la upotevu kutekelezwa uchunguzi, nini kinaendelea? Sio, umeelewa vizuri, hasa kwa upande wa soka. Umeelewa vizuri. So anasema kutoweka kwa watu, kutekwa nyara na watu kupotezwa si maswala madogo. Wanahitaji hatua za kimfumo kwa suluhisho la kudumu. So ameandika hivi hapa vitu kabla ya kutoa hayo masuluhisho ambayo, so hizi hapa ni hali ambazo zimefikia sasa hivi. So anasema moja, tuna mizozo inaendelea kuhusu uchaguzi, uaminifu wa taasisi yetu ya uchaguzi na uwajibikaji wa mashirika ya usimamizi wa uchaguzi. Mbili, je, kuna wasiwasi juu ya kutokuwa na uhakika wa kutoweka na kutekwa nyara kwa wakosoaji na watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania? Tatu, kuna wasiwasi juu ya kuongezeka kwa kutoaminiana na kutoijali jamii, huku vyombo vingi vya habari vikiegemea upande, vikichukua upande, si ndio? So anasema in this circumstance, katika hali hizi ni muhimu kutafuta mwafaka wa kitaifa kuhusu jinsi ya kusonga mbele, ikifuatiwa na kuanzishwa kwa mfumo wa kisheria na tume maalum ya kushughulikia haya maswala ya dharura, si ndio? Akaendelea kwa kutoa ushauri hapo. So anasema moja, mambo ya uchaguzi, tume ya uchaguzi wa utatuzi amini na utatuzi wa migogoro ya uchaguzi, si ndio bwana? So hiyo ni nanili yake ya kwanza ambayo ameshauri. Mbili, haki kwa waathirika wote wa kutekwa nyara, lakini pia watuambie ama wa hiyo tume sasa kazi yake ishughulikie ama itueleze mahali ambapo walipo, hatima yao ni nini, na kwa wale ambao wamejeruhiwa kuhakikisha wanapewa fidia. Umeelewa vizuri. Lakini tatu, akasema kwamba serikali lazima ichukue hatua stahiki kuonyesha uwajibikaji, hasa kwa wanaharakati ambao mara nyingi hulengwa kutokana na kazi zao. Serikali lazima iidhinishe haraka mkataba wa kimataifa wa ulinzi wa watu wote dhidi ya kutoweka ama kutekwa. Umeelewa vizuri. So amezungumza hivyo. So ametoa nafasi ya ushauri wa nne ambao ameutoa hapa ni kwamba marekebisho Marekebisho ya haraka ya kisheria na udhibiti, mchakato unaowezekana wa kuhakikisha uandikishaji wa wapiga kura unaoaminika. Tume ya uchaguzi iliyofanyiwa marekebisho upya ipatikane, hiyo tume ya taifa ambayo, amini, tume ya uchaguzi ambayo imefanyiwa marekebisho upya na kuundwa kwa tume huru maalumu yenye rasilimali, uwezo wa uchunguzi na usalama wa muda wao wa kusimamia na kuchunguza, hasa katika masuala hayo ya uchaguzi, si ndio bwana? So huo ni ushauri wake ambao ameutoa, lakini hapa mwisho akamaliza kwa kusema the interpretation, legal framework and management of National Reconciliation Agreement, the resolution of electoral disputes and all events, si ndio? Akasema kuwa kuna ufafanuzi, mfumo wa kisheria na usimamizi wa mikataba ya maridhiano ya kitaifa, utatuzi wa migogoro, umeelewa vizuri, ya uchaguzi katika ngazi zote. Akamaliza kwa kusema taratibu za ufuatiliaji wa visa vyote vya upotevu na utekaji nyara, kuhoji waliohusika na kuhakikisha walioathirika wanapokea fidia ifaayo kwa mateso yao. Umeelewa vizuri. So huo ni ujumbe wake bwana Boniface Mwabukusi. So comment zinasemaje? Wanasema walengwa wa hili andiko sio wa Tanzania, kwa maana ameandika kwa Kiingereza. Wanasema ndugu yangu, kwa hiyo wewe ni Mlebanoni. Okay, wewe anasema ulipokuwa pale mbele ya rais ukusema haya. Akamjibu anasema kwa sababu umeamua kuwa na masikio yasiyosikia na kutazama bila kuona, ila wenye utimamu na viungo hivyo waliona na kusikia. Huyo akapiga makofi. Huyo anasema stop abduction, kwa maana ya utekaji nyara. Huyu ametagi peji nyingi kweli kweli. Anasema Mr. Advocate, tatizo naliona kwenye mifumo yetu. Kama mahakama ilitoa amri kwa IGP, huyo kijana na wenzie waletwe mahakamani na amri ile ikapuuzwa, nini nafasi ya mahakama kuenforce law? Gen Z wa Kenya wasingefanikiwa kuitikisa serikali kama mahakama zingekuwa kama ya kwetu. Huyo ameandika no reform no election, katiba mpya ni sasa, tusikubali tena kushiriki uchaguzi bila katiba mpya, hiyo ni kushiriki dhambi. Okay, huyo ametagi peji nyingi sana. Huyo anasema we are ready to go to the streets, tumechoka sana na hawa evils wanaojiona akina nani, labda mtu kwenye ardhi ya baba na mama yake anakuwa na maumivu yasiyovumilika. Hell no, tupo tayari mtu uwe ili mtawale majivu ya miili yetu. Anasema upo tayari mtu uwe. Okay, huyu anasema ukiona binadamu amefikia level ya kuamua kumuua mwenzie kisa madaraka, ameshavuka level ya kuwa utu, level ya kuwa utu. Kwa kiufupi hana tena tofauti na mnyama. Hapa na kuhakikishia unampigia mbuzi gitaa. Wauaji hawa hawana tena sensi ya utu kwa binadamu wenzao. Kilichoko mbele yao ni madaraka na anasa. Wakiwa wanasema hivi, tukiwasha nchi nzima hadi Magogoni wote mkudai chali, tutafeli kweli? Okay, huyu anasema Mheshimiwa Wakili Msomi, hii nchi kutegemea sheria zikusaidie kuwapambania ndugu zetu waliokuwa wanatetea wananchi wenzao, sheria haiwezi kuwasaidia, we have to do something. Okay, wanasema to eliminate enforce disappearance of citizen needs enforce disappearance of current constitution of Tanzania. Wanasema ili kuondoa mambo masuala ya utekaji nyara, amini ya watu kupotea, lazima tunahitaji kudili kwanza na katiba ambayo iliyokuwepo. Okay, so comment ni nyingi kweli kweli na kila mmoja amezungumza kwa upande wake, lakini hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na Boniface Mwabukusi. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.